Unadhani kubaki peke yako kama kuna kitu kimekukwaza ni tiba? Ongea jamani, ongea tujue jinsi ya kukusaidia.
Ninahitaji ufanye lolote linalowezekana kuhakikisha kwamba binti yako anapatikana. Unashindwa angalau kuiacha hata siku moja ikaisha salama. Ni nini tatizo?
Naongea na mdogo wangu. Wewe hayakuhusu.
Baba David, ina maana yote haya yanafanyika ndani ya hii nyumba bila mimi kuhusishwa. Tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja, kweli mume wangu?
Baby, mbona ulikuwa unaondoka bila kuniaga?
Hmm?
Mbona ulikuwa unataka kuondoka bila kuniaga?
Unambwatiza nani kwenye simu?
Unauliza hilo swali? Unadhani ulichokifanya wewe na watoto wako mimi nimekipenda? Hivi mnanichukuliaje humu ndani? Mimi ni nani? Kwa nini hivi? Mnafanya mambo mnanificha mimi kweli?
Kama ulikuwa unaongea na Hans unamuonea. Hili jambo limemlazimisha mimi kuingia. Na alianzisha unamfahamu vizuri sana. Lakini humwambii kitu kwa sababu yuko katika moyo wako. Sasa anasema anatoka. Nikirudi ndo tutaongea ikiwa kutakuwa na ulazima huo.
Siamini macho yangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Au kwa vile watoto wameshakuwa wameelimika, sina thamani ya mama tena? Kwa nini?
Mpenzi, unajua usingizi ni moja kati ya starehe kubwa sana za binadamu. So kwa kuwa nakujali sana afu hilo ni jukumu langu, nikaona nikuache upumzike. Kwa hiyo nilitaka kwanza upumzishe akili pamoja na mwili wako.
Uko right, lakini mbona kama kuna jambo la msingi ambalo tulitakiwa tulizungumze.
Nafahamu kwamba ndo kwanza tumeanza kuwa pamoja na nini, na kuna vitu vingi sana vya kudiscuss, lakini sikuona kama kuna uharaka kihivyo ukizingatia tupo. Lakini kama kuna lolote ambalo linakusumbua kichwa ungependa kulifahamu kutoka kwangu, uko huru kuniambia muda wowote.
Sawa, Samahani kama nitakuwa nakuuliza vitu ambavyo pengine sistahili kujua kwa sasa. Lakini yule kaka ambaye ulikuja naye restaurant ni nani?
Unamaanisha Joe bila shaka. Kwani mnafahamiana?
Ah, hapana. Ila tu nilivyowaona nimeona kama kuna kitu serious ambacho mnacho katika.
Of course. Uko sawa kabisa mpenzi. Tuna kitu very serious. Actually, yule ni business partner wangu ambaye tumejipanga hasa kuwekeza katika biashara hii ya hospitali. Kwa hiyo tuko katika kujiandaa na kuweka sawa ili tuingie kwenye biashara ya kuwa na hospitali yetu private.
Okay. Wow. Ni jambo zuri sana. Lakini unamfahamu vizuri mpaka umeamua kufanya naye jambo kubwa hivyo?
Unajua linapokuja swala la biashara mpenzi, huwa mara nyingi sio kuhusiana na mtu unamjua kiasi gani. Kwa sababu maandishi ndio kitu pekee ambacho huwa kinakaa chini kati yenu, lakini kikubwa ni kupata mtu ambaye ana business interest kama ya kwako, akawa na maono kama ya kwako. Kwa hiyo ndoto zake pamoja na kujumlisha na malengo yangu na kitu ambacho nilikuwa nakiona mbele ya safari ya maisha yangu, nikaona tunalingana, tunawiana. Kwa hiyo wote tunazungumza lugha moja kibiashara. Na hilo ndo la msingi kwangu.
It's okay, lakini ningekushauri tu ujitahidi uwe mwangalifu naye sana. Waswahili wanasema hata kama unawinda na mbwa lakini usimwache akimbie peke yake, lazima umfuate nyuma.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua we una ajira yako kule, kwa hiyo unapoweza kuanzisha tena sehemu nyingine unahitaji uangalifu mkubwa sana. Na ndio maana nakwambia unatakiwa uwe makini.
Sure. Hivi Natasha, mnanichukuliaje mimi? Mnanionaje mimi? Humu ndani mnafanya kitu bila mimi kunihusisha. Mimi nani kwenu?
Mama, ushaanza mambo yako. Mbona mimi unapenda kunilaumu? Mimi mwenyewe sijui kama ulivyokuwa wewe hujui. Eh? Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi?
Hujui eh? Wewe hujui.
Okay. By the way, mama. Leo nimeamua mwenyewe kujiandaa. Twende clinic. Na niko tayari kabisa, siwezi kuishia nje kama nilivyoishia siku zile na majibu yote.
Ina maana leo unao majibu, si ndio?
Yaani ninayo yote mama.
Sawa. Sawa.
Hicho ndio nilichokuwa nataka kukiona unatabasamu.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Uliongea naye nini huyu? Mbona namuona hayupo sawa?
Nilimuuliza kama tulivyoongea. Ila uamuzi wake kama unaotokana na hasira, namna alivyorudi jana na alivyoamka, kama simuelewi.
Ipo haja ya kumtazama kwa jicho la tatu, manake tunaweza tukampoteza.
Lakini tuliamua tumwachie mwenyewe aamue kama hajasema chochote. Kwa nini sisi tusumbuke kwa kitu ambacho hajakisema?
Hapana, mzazi ni zaidi ya mlezi wa kawaida. Lazima tuwe na fikra zilizo hatua moja mbele yake. Hebu kaa naye mdadisi, ujue kwa nini furaha yake imepotea, halafu tutajua cha kufanya.
Madam J. Vipi? Umeshajiweka sehemu salama sasa unatoka tu bila wasiwasi wowote.
Ana, mbona ujio wako siku hizi umekuwa ghafla hivi?
Kwa sababu mmeamua niishi hivi pale ambapo mmeniamua kunihamishia mimi janga, alafu nyinyi mkajiweka sehemu salama. Kwa hiyo haya ndio yatakuwa maisha yetu sasa hivi. Vipi kwani? Umeogopa eh?
Mimi nikuogope wewe? Hata siku moja Ana siwezi kukuogopa.
Sina shaka kabisa unaniogopa, na ndio maana hasa hilo janga umeamua ulihamishie kwangu. Sasa nimekuja kukupa onyo moja tu la mwisho, Madam Jane. Naomba familia yangu ibaki salama.
Usinitishe wewe. Na unapenda sana kunitisha tisha, si ndio? Kwanza nihangaishe familia yako mimi. Inanihusu nini? Na hata familia yako yenyewe sijui.
Ni vyema hayo maneno yako unayosema yawe kweli. Vinginevyo. Anyways, nimekuja kukupa onyo moja tu. Familia yangu ibaki salama.
Kidumba kimeingia. Kazi hiyo inaingia. Kazi imeanza kumekucha na makucha yake.
Yaani wewe una jema dada.
Kufanyeje?
Sasa shoga yangu nataka nikwambie.
Haki ya Mungu.
Hivi wewe ni kama ile tangu jambo lilivyotokea kama tamasha kabadilika eh?
We, kakwambia. Kwa hiyo mbona mfukunyuko fukunyuko kidogo? Ndio maana uolewi. Punguza kipini ko. Uzi umodoe kidogo modoa. Na wewe kutongoze tongoze watu bwana. Kwa nini nakuaje? Unafukunyua sana. Ho.
Wewe nawe una hata jema. Nimetoka huko nje kukuambia lakini unanishushua.
Ah, kwani kwanza umemwonaje? Umemwonaje kwanza?
Nimeamka asubuhi. Nikajua shogangu avai kutoka kitandani. Labda anafanya usafi.
Sinatoka nje na mkuta kashika tama kama kafiwa na wazazi.
Huyu atakuwa na UTI. Unajua una mwaka wa tatu kama sikosei. Mjini hapa nimeingia. Kila nyumba wanayogonga ukimkuta mtu ana huzuni huzuni ujue UTI. Huu mimi naenda mgawani.
Ah, da Zubeda, UTI.
Limeisha hilo. Habari ndio hiyo. UTI mama imenikaa hiyo sijai wala nini.
Ah! Hapa kazi ipo.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Jamani mdogo wangu wewe. We bado mgeni. Hutakiwa kujipa kazi ambazo hujapangiwa, unatakiwa upumzike mama.
Jamani dada, mimi na ugeni gani kwako? Acha nikusaidie kazi. Wewe na hii hali yako, upaswi kabisa uteseke dadangu. Kama mimi nisipofanya atafanya nani?
Sasa mtu atatesekaje nyumbani kwake jamani? Haya ndio majukumu ya mke sasa. Kuwa na wewe uolewe, uchakarike.
Jamani dada.
Jamani.
Hapa tayari nimeshamaliza. Nishamaliza kupanga.
Jamani. Nyie mtu na mdogo wake asubuhi yote hii mnazozana zozana nini hapa tena?
Si dada hataki nimsaidie kazi.
Kwa ndo unanichongea kwa shemeji yako eh? Umenoa bibi wewe. Sitaki kuwa mke mzigo.
Na ukiwa mzigo namchukua faster.
We, utarudi kwa babako huna macho. Ushindwe na ulegee.
Sasa mimi nataka nikimbie kidogo, naelekea kazini. Maana leo nina majukumu muhimu sana kufanya.
Kazi njema mume wangu.
Ai, sawa shem, kazi njema.
Take care.
Bye bye.
Love you.
Love you too. Haya. Subiri sasa niweke mwenyewe.
Sawa basi nimeshamaliza.
Ukaa hapo bwana.
Haya. Nenda ukanywe chai.
Mwantumu. Asubutu we. Yuko wapi? Wewe umesema umuona hapo mwali amekaa hapa anajiinamia na huzuni huzuni, yuko wapi?
Alikuwa papa sasa hivi, hata sio itakuwa ameenda.
Yuko wapi sasa? Wewe mbona unakuwa mgonjwa wazimu namna hii ba? Ba mwali anatunga tunga silabi huyu. Hii mgonjwa wewe, wewe mgonjwa.
Da Zubeda, sasa mimi nitunge maneno yote ya nini?
Ba hayupo sasa. Wewe umesema tamasha yuko hapa, ana huzuni huzuni. Yuko wapi? Ba. Wewe Mwantumu. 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 Asubutu. Mwantumu. Mwantumu. Wewe mimi nimekuja mjini hapa, nataka nirudi kijijini bila kesi. Mwantumu.
Mbona umevalia hivyo? Safari ya wapi?
Kuna sehemu naenda kwa ajili ya kufuatilia mambo yangu. Hapa nilikuwa nasubiri utoke ili nikuage.
Hiyo sehemu haina jina.
Ni katika kufuatilia masuala yangu ya kazi. Vipi, kuna shughuli yote naweza kufanya kabla sijaondoka?
He, Mama Regina ndugu yangu, vipi?
Mama Regina nini? Wewe unatufanya sisi hatuna akili.
Yaani kweli mimi niwafanyeni nyinyi watu wa kijiji hiki kweli hamna akili kivipi sasa?
Ndio unatufanya sisi hatuna akili. Mmepanga njama wewe na mwanao, mmetuibia na hivi sasa hivi unajifanya kwamba uko bize na kuchota maji na huku mwanao akipanga mipango ili mtoroke. Si ndio?
Mama Regina, unajua unaongea maneno mengi sana. Hebu kwanza kumbuka kuna Mungu. Mbona unamsingizia mwanangu maneno mazito hivyo?
He, Mungu unamjua leo? Wewe unamjua Mungu wewe? Sasa kwa taarifa yako, tumesha waripoti kwenye serikali ya kijiji, wewe na mwanao muda wote mtachukuliwa mpeleke serikalini.
Jamani, hebu mengine mnipunguzie, mnihurumie mwenzenu. Mbona hamna huruma?
Na kama unatuona kwamba wanawake wa kijijini hatuna akili, kuishi kijijini sio kwa maana hatuna akili. Tuna akili na ndio maana tunalima tukapata vyakula vikaliwa huko mjini. Na kama wao wangekuwa na akili basi wangelima mashamba yao wakajilisha wenyewe. Tapeli mkubwa wewe na mwanao. Lo, una haya wewe, mweka hazina mwizi mkubwa wewe.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu.
Mwanamke unatakiwa uwe jasiri wa kuvumilia mambo kama haya. Ukimwonyesha mwanaume umeumia kwa jambo kama hili, utamjengea kiburi.
Kila kitu kiko documented hapo.
Okay.
So utapitia kama kuna mapungufu utayaweka sawa.
Asubutu. Clara, mfuata nini hapa? Eh?
Mama, mimi simuelewi Martin. Nahisi kabisa atakuwa na mwanamke mwingine zaidi yangu. Tulipotoka naye kila dakika akawa anaongea na simu. Kila dakika anaenda kuongea na simu pembeni.
Aya, sasa mimi naenda kazini. Nafikiri tutaonana baadaye, right?
Kazi njema.
Na wewe na siku njema.
Dazu, acha mimi niongee na Mwamtumu, alafu ataniambia mimi ujauzito wa nani nitakwambia.
Wewe utakuja unakubali tu nakubaka.
Nikikaa natamani.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli hakuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji shingo, maji shingo, maji shingo,